Kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel, piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katika kuhakikisha juhudi za Rais John Magufuli za Tanzania ya viwanda zinafanikiwa, wamiliki wa shule na vyuo binafsi nchini wametakiwa kuangalia uwezekano wa kuanzisha viwanda vidogo na vya kati kulingana na taaluma wanazotoa kwa wanafunzi wao, hali itakayowawezesha wahitimu wao kupata ajira mara baada ya kumaliza masomo. Hayo yamebainishwa Agosti 26 na afisa elimu mkoa wa Pwani Abdul Maulid alipokuwa mgeni rasmi kwenye mahafali ya darasa la 7 ya shule ya msingi Camps inayomilikiwa na taasisi ya elimu ya Waliula Education Center Kibaha mkoani Pwani.
Nimewaomba sana taasisi hizi kubwa kama WIPAS kwamba WIPAS ina kila kitu na ina levels mbalimbali za elimu. Kwa hiyo ingekuwa bora zaidi wakamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha vile vile viwanda, ambaye atapatikana mtaalamu ameanzia nursery school, leo ametoa hapa zawadi, alianzia nursery, pre primary, akaenda sekondari, akaenda form 5 mpaka form 6 na akaenda na chuo cha ualimu ametoka hapa. Basi na wengine baada ya kwenda chuo cha ualimu waende kwenye viwanda, atokee hapa. Kwa hiyo viwanda vitakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo nawapa maoni haya wayafanyie kazi. Viwanda gani wataanzisha ambavyo vitaleta tija, kwa sababu wataproduce ajira vile vile.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule hiyo Juma Mpore amesema wanafunzi hao wanatarajia kufanya mitihani ya taifa ya kuhitimu darasa la 7 mwanzoni mwa mwezi Septemba mwaka huu. Wamepata nafasi ya kufanya ziara za masomo kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye viwanda na kumbukumbu za kihistoria.
Wanafunzi wetu pia walifanya ziara mbalimbali za kimasomo kwa vitendo kwa kutembelea maeneo mbalimbali yakiwemo maeneo ya viwanda na kumbukumbu za kihistoria kama vile Bagamoyo na maeneo mengine. Hii yote ili kupata upanuzi wa fikra na mitazamo ya wanafunzi wetu kuwa chanya. Mafanikio tuliyoyapata toka kuwa nao hao vijana. Ndugu mgeni rasmi, juhudi zetu za kuinua wanafunzi wetu hususan wa darasa la saba kitaaluma zimekuwa na mafanikio yafuatayo. Wanafunzi wetu waliandaliwa kwa kufanya majaribio mbalimbali na mitihani ya nje na ndani kama tulivyokueleza, ikiwemo mitihani ya utamilifu au moko ya kata, wilaya, mkoa inayoendeshwa na kuratibiwa na serikali.
Mmoja wa wazazi wa wanafunzi hao Moshi Fundikira ameunga mkono kauli ya afisa elimu wa mkoa wa Pwani juu ya kuzitaka taasisi za elimu kuangalia namna ya kuanzisha viwanda na kusema kuwa hali hiyo itawaondolea usumbufu wa wahitimu wa kusaka ajira maeneo ya mbali pindi wanapomaliza masomo.
Waendelee, anasoma hapa, anaajiriwa hapa, anaoa hapa, anabaki hapa. Hapo tutafurahi sana, badala ya kumtangatangisha mwanafunzi mara aende huku mara aende huku. Kwa hiyo hapa kama ameanza tangu chekechea, anakuwa amezoea kila kitu. Kwa hiyo tunashukuru sana kama tutafanikiwa na ombi hili.
Mmoja wa wanafunzi hao Zainabu Salum ametoa shukrani kwa walimu na wazazi ambao wameonyesha ushirikiano wao wa pamoja na kuhakikisha wanafikia hatua hiyo, huku akielezea ndoto zake alizojiwekea.
Nilikuwa nawashukuru walimu kwa kuweza kutufundisha mpaka hapa tulipofikia katika masomo yetu, na pia nilikuwa na ndoto ya kupata A katika mtihani wa taifa utakaofanyika tarehe 5 tarehe 6 mwezi wa 9 inshallah. Na pia nilikuwa naweza kuwapongeza wazazi wangu pamoja na walimu hadi hapa nilipofikia. Na pia nilikuwa na ndoto ya kuwa engineer iliyolingana na katika kitengo cha upilot.